Asalamu alaikum, nikukaribishe sana. Karibu katika mahojiano yangu mimi na msemaji wa JKT Tanzania Masau Bwire. Ana mengi ya kutueleza kwa sababu tunafahamu JKT Tanzania tayari wapo sana katika ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara msimu unaofuata baada ya kupanda kutoka championship. Lakini JKT Queens ndio mabingwa wa ligi kuu soka ya wanawake msimu uliopita, na kwa maana hiyo anakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Hali ipoje ndani ya kikosi cha JKT Queens? Kwa sababu wao wanakwenda kuiwakilisha Tanzania, maandalizi yapoje? Lakini bila kuwasahau JKT Tanzania wamekuja kwa namna gani msimu huu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pia tutagusia baadhi ya usajili ambao umefanywa na vilabu mbalimbali. Hauwatishi ama unawatisha kwa namna gani JKT Tanzania kuelekea msimu ujao wa mashindano? Karibu utayajua hapa katika mahojiano yangu mimi na Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Bruno Kalolela kwenye kamera hii. Nikukumbushe wanaotupa nguvu Mpenja TV ni Bob Park Latest Movies and Series. Wanaziuza movie pamoja na series kali za kijanja. Kwa hapa Dar es Salaam wafuate Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Wewe ulioko Mwanza lakini pia Dodoma unapata movie kutoka kwao, bila kuwasahau K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi 24/7, yani masaa 24 siku 7 za wiki, wanakuhakikishia ulinzi ulio madhubuti ukifanya nao kazi. Wafuate kama @K4S Security kule Instagram. Lakini vipi kuhusiana na wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuileta ardhi mama ya Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Safirisha mizigo ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu. Ungana na mimi kuanzia hivi sasa mpaka nitakapokupa thank you, tuyajue mengi kutoka kwake Masau Bwire. Karibu sana, tuzungumze na Masau Bwire. Kazi unaionaje? Tusogee hivi kidogo.
Ya, kazi inakwenda vizuri na ninashukuru kwamba napata ushirikiano kwa asilimia zote. Taarifa ninazozihitaji kutoka katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana ndani ya JKT Tanzania lakini pia JKT Queens, ninazipata kwa ukamilifu. Kwa hiyo napata mrejesho kila wakati wananipa ni nini kinaendelea. Kwa hiyo ninakuwa muda wote nina utayari wa kusema chochote kwa yeyote, kwa sababu nimesheheni taarifa kwa timu zote hizi mbili, kwa maana ya JKT Tanzania na JKT Queens. Na kwa sasa JKT Tanzania wako Shinyanga, ambako huko ndiko iliko kambi, ndiko huko tunakofanyia maandalizi, na nadhani mambo yanakwenda vizuri, na siku za karibuni nina plani kwenda kuchungulia, kuwatia moyo, kuwatia hamasa, lakini pia kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba msimu huu basi malengo yetu ambayo tumejiwekea yanatimia.
Sawa. Semaji, tumeona sasa ile taarifa kwamba mmekwisha pata leseni, mmekamilisha vigezo kushiriki mashindano haya ya kimataifa kwa JKT Queens. Ndani ya uongozi nini mnakizungumza na mipango hasa kuhakikisha JKT Queens wanakwenda kuiwakilisha Tanzania vyema katika haya mashindano?
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vyema, na si tu kufanya vyema kwa maana ya kufanya vyema. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba siku mashindano yanamalizika, Watanzania wawe tayari wamejipanga kutulaki tukiwa na kikombe cha ubingwa. Na hilo tumedhamiria, na maandalizi tunayoyafanya ni makubwa kuonesha kwamba huko tunakokwenda tunakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kikamilifu, na tutakaporudi hapa iwe inapepea iwe inapepea kweli kweli. Wenzetu wamekwenda kuzindua jezi Mlima Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro.
Sasa sijui walienda kilele gani, kwa sababu pale viko viwili kuna Kibo na Mawenzi. Na sisi tutapanga namna ya kuwafanya Watanzania kila mmoja ajue kwamba JKT Tanzania wamebeba kikombe cha ubingwa CECAFA kwa mashindano ya wanawake kupitia JKT Queens. Na kwa sasa tunavyozungumza, timu yetu iko kambini kwa sasa, iko Mbweni, ilikuwa Kigamboni kule kwenye ofisi za TFF. Walitupa nafasi ya kukaa pale kutumia vile viwanja, na baada ya hapo tukarudi huku Mbweni kwa maana Nguvu kwenye michanga, baharini, gym, vitu kama hivyo, ili vijana wakae sawasawa. Lakini tunataraji siku ya Jumatano kesho kutwa vijana watarudi Kigamboni, na baada ya hapo tutaondoka tarehe 3 kuelekea, tunaanza safari ya kwenda Uganda, ambapo tarehe 3 tutaweka kituo Bukoba. Kama unavyojua Bukoba imepakana na Uganda. Kwa hiyo hali ya hewa ya Bukoba na Uganda havitofautiani sana. Kwa hiyo tunalenga kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba vijana wetu hawapati shida. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 3 tutaondoka kuelekea Uganda, watakaa pale Uganda mpaka tarehe 8. Tarehe 8 safari itaanza kuelekea Uganda, ambako huko mashindano yataanza tarehe 12. Kwa hiyo siku 4 tukiwa pale Uganda tayari tutakuwa tumezoea hali na mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Lakini tunataraji kuondoka na idadi ya wachezaji 20 kuelekea huko, na katika hao 20 kuna vijana wetu ambao kwa sasa wako katika timu ya taifa wenye umri chini ya miaka 18, mashindano ambayo yatafanyika pale Azam Complex, na tunataraji kwamba baada ya mashindano hayo hao vijana ambao ni watano wataungana na wenzao tayari kuelekea kule nchini Uganda. Na timu yetu kwa ujumla, ukiachilia hao watano ambao wanashiriki kwenye mashindano haya ya under 18, wapo vijana wengine 7 ambao wao wanashiriki kwenye timu ya taifa na wanacheza kwa umahiri wapatao 7 wenye umri chini ya miaka 20. Kwa hiyo ukiunganisha hawa 7 na hawa watano unawapata ni vijana 12 ambao hawa ni tegemeo katika timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake. Na kama unavyojua tunatisha timu ya taifa ya wanawake, huwa tunatisha kwenye hayo mashindano. Sasa JKT Queens wapo 12. Sasa hao 12 tunaenda nao kucheza na timu fulani kutoka nchi fulani. Nina imani kwamba huko watatukoma na watatujua, wataelewa fika kabisa kwamba kweli Tanzania imejiwekeza katika soka la wanawake. JKT Queens tutakwenda huko. Ile Double K inashughulika kote kote, ndani na nje ya nchi inahusika.
Itakwenda kuhusika kule.
Kwa hiyo huko wataijua kwamba kweli hawa wanachapa kizalendo. Tutawachapa na watajua tumechapwa lakini hatutawaumiza sana, tutawachapa kizalendo.
Sawa. Okay, semaji, tubadilishe upepo kidogo. Tuje sasa kwenye upande wa JKT Tanzania. Mmekwisha panda ligi kuu soka Tanzania bara. Mengi yanaendelea hivi sasa katika kujiandaa na msimu mpya pre-season. Tumeshashuhudia mfano mzuri Julai 22 uwanja wa Benjamin Mkapa tumeona kuna tamasha kilele cha wiki ya mwananchi imefanyika pale. Tarehe 6 kuna siku ya Simba Day, kuna Azamka na mingineyo. Najua kwa JKT Tanzania kuna meweka programu mpya ya usiku wa JKT Tanzania utakuja hapo mbeleni. Kwanza maoni yako kama mdau, kilele cha wiki ya mwananchi ulikitazama kwa jicho gani? Alafu na tutakuja tutajua pia usiku wa JKT Tanzania utakuwa wa namna gani.
Ya, mimi ni washukuru walijiandaa na walijipanga, tuwapongeze katika hilo. Na mwenzako anapofanya vizuri ni vizuri ukamsifia na kumpongeza, kutiana moyo. Na siku zote tunashauriwa tujifunze kwa wenzetu wanapofanya vizuri, mambo yao yanapokwenda vizuri, kile walichokipanga kikaenda sawasawa, na wewe jifunze, na wewe iga, lakini washukuru na uwapongeze kwa kile walichokifanya. Binafsi sisi tunawapongeza kwamba siku yao ilifana, ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hata ile mechi ilichezwa kwa umahiri, ilichezwa kwa ufundi. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Ni timu zenye kuwekeza vizuri. Nilikuwa nafuatilia japo sijawa na uhakika sawasawa kwamba kuna mchezaji pale analipwa zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania kwa mwezi. Kwa hiyo timu ya namna hiyo ujue ni timu ambayo imejiwekeza na iko vizuri.
Lakini amecheza na wananchi hapa kwa Mkapa. Wananchi amepata matokeo chanya. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru, ni jambo la kuwapongeza kwamba wamefanikiwa kwa ile siku walioiandaa kama siku ya ufunguzi na kukitangaza kikosi chao.
Kuelekea katika mashindano sasa, JKT Tanzania, ukiangalia safu ya kikosi cha timu yako ya JKT Tanzania, ukiangalia na makali wa klabu kama ya Dar es Salaam Young Africans, yupo namba 6 pale Kudu Makudubela. Hauoni kuja kuteteresha engo ya JKT Tanzania msimu unaokuja, na nyinyi ni wageni katika ligi kuu?
Sisi tumewaona wa kawaida sana. Yaani tukijilinganisha na wao, sisi tunawaona ni wa kawaida. Tuko sawa, tuko kwenye ligi moja, sisi tumejipanga, tumejiandaa, tuna malengo yetu, tumewaona wanafanyaje, tutaendelea kuwaona wengine wamefanyaje, lakini sisi kwa hakika tumejiweka vizuri, tuko tayari kwa yeyote ambaye tutakutana naye. Lengo letu kubwa ni kuonesha kwamba, unajua kuna wakati fulani ilifika wakati kiongozi mmoja akasema ni vizuri tukisema sasa tunatafuta timu ya taifa, basi tuwe na wanajeshi, kazi yao iwe ni kucheza mpira na wacheze kwa mafanikio. Aliona na akatazama kwamba hawa watu huwa wakiamua jambo lao wanaweza na wanakuwa serious kweli kweli. Sasa tuko serious, tuko serious kweli kweli, na hatuhofii wala kuogopa yeyote kwa usajili wowote aliyoufanya, kwa sababu na sisi tumesajili na tumejiandaa na tuko vizuri. Na pengine tutakapokuwa tunakutana kwenye uwanja ndani ya dakika 90, Watanzania watadhihiri kwamba kweli hawa jamaa wamedhamiria, wako vizuri, na pengine lengo lao ni kuleta mabadiliko makubwa katika soka la Tanzania, lakini pia kuleta mabadiliko makubwa katika vichwa vya Watanzania ambao wanadhani soka la Tanzania ubingwa wake ni wa kupokezana Simba na Yanga. Tunajua kweli wamesajili wachezaji wa ndani na nje ya nchi, na sisi wachezaji wetu ni wa Kitanzania. Sasa ifike wakati tusijidharau kwamba kama huna mchezaji kutoka katika mataifa ya nje wewe huna uwezo wa kucheza, kwamba hawa Watanzania hawawezi kucheza wakafika mbali isipokuwa hawa wachezaji wa kimataifa. Kwa maana nyingine unaweza ukasema kwamba kwa sababu timu yetu inacheza tu na Watanzania, timu ya taifa, basi haiwezi kufanya vizuri katika mataifa mengine kwa sababu inakutana na wachezaji wengine wa mataifa mengine. Sasa kuonesha kwamba tunaweza, sisi ambao tuna wachezaji watupu wa Tanzania, kwanza tunataka tutoboe kwenye ligi yetu, tuwafundishe kazi hao ambao wamesajili wachezaji kutoka mataifa mengine. Tanzania wa kawaida na wale wenye huruka za hizo timu wanaposikia haya maneno kwanza wanastaajabu na wanakushangaa kwamba huyu mtu vipi, yuko sawa sawa, akili iko imesimama au namna gani vipi? Kwa sababu tayari katika huruka zao walishajiaminisha kwamba sisi ndo wenye ubingwa, Simba Yanga, sisi ndo wenye ubingwa. Huyo mwingine akijitokeza basi anajisumbua tu, anajihangaisha. Sasa sisi tumedhamiria.
Hii ni comment ya mdau Masau. Ni mdau amenipa comment akasema, ukikutana na semaji hebu mwambie amemuona Skudu, na huyu ni mdau wa Young Africans, naifikisha kama ilivyo, amemuona Skudu namba 6. Je, kwa kikosi cha JKT Tanzania kitaweza kumzuia mgawa raha kwa wananchi? Nimeifikisha kama ilivyo.
Unajua sisi huwa tunafanya kazi kwa malengo na huwa tutishwi na mtu mwingine kwa kazi ambayo pia sisi tunaifanya. Kama yeye ana mbinu hii, sisi tuna mbinu nyingine ya namna ya kumzuia. Nakumbuka kipindi hicho cha huko nyuma kulikuwa na yale makombora sijui ya skadi, lakini ilivumbuliwa kitu kingine cha kuinyumbua ile ili isilete madhara. Na nina imani, nina hakika kwamba Huyo sijui Skudu sijui nani, Skudu sijui manini atakapokutana na vijana wetu, basi badala ya Skudu itakuwa Skudo.
Kudu Makudubela namba 6 itakuwa Skudo.
Itakuwa Skudo, kwa maana kwamba hatafanya lolote. Unajua wakati wakati niko Ruvu Shooting, fuatilia. Hakuna siku Mayele alitufunga. Fuatilia. Alikuwa anafurukuta na hangaika wapi huko, lakini wapi. Tulishasema hautopata goli hapa. Sasa na huyu Skudu mnampa sifa pengine ambazo atakuja kukwama baadaye. Ni mchezaji mzuri, ana mbwembwe, ana uwezo, ana stamina, anajua kuchezea mpira, shukuru katika hilo. Lakini wapo watu ndani ya JKT Tanzania ambao yeye akiwaona tu pale uwanjani atastop kwanza.
Kuna majembe.
Kuna majembe tena majembe kweli kweli yenye mpini. Kuna majembe yenye mpini ndani ya JKT Tanzania ambayo nina imani hatutatishwa na yeyote katika msimu huu wa ligi mpaka pale malengo yetu yatakapokuwa yametimia. Kwa hiyo niwaondoe hofu, niwaondoe mashaka wapenzi, wadau na mashabiki wetu wa JKT Tanzania. Tuna timu nzuri na bora na imeandaliwa kwa ustadi na umahiri wa hali ya juu kwa viwango vya kitaifa na kimataifa, kwamba hata tukipata fursa sasa hivi ya kushiriki mashindano ya kimataifa tutayashiriki kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tumejiandaa kitaifa na kimataifa, kwa maana kwamba hatuwezi kutishwa na yeyote kwa chochote. Tutakapokutana uwanjani, tutakapokutana naye, ndipo hapo kila mmoja atamheshimu mwingine.
Nyinyi hamuhofii kuona usajili golikipa kutoka Brazil, kutoka wapi? Nyinyi hamuhofii kabisa.
Ni jambo la kawaida. Usajili ni jambo la kawaida. Wewe sajili utakavyoweza na sisi tutasajili tutakachokiona ni bora. Sasa majawabu tutayapata tu ndani ya dakika 90 kwamba wewe uliyesajili kutoka huko ulikuwa na mbwembwe za namna gani, na mimi niliyesajili hapa nilisajili kwa umakini kiasi gani kuhakikisha kwamba mbwembwe zako hazileti shida kwenye kikosi changu.
Wanasema golikipa anadaka mpaka kelele za mashabiki uwanjani kutoka Brazil.
Huwa wanasema kusema sio kutenda. Utasema, utasifia, lakini utakipa sifa kile ambacho hakina sifa hizo ulizokipa, hatimaye kinakuwa cha ajabu. Lakini sisi tuna hakika tukikutana nao, awe ni golikipa anadaka mpaka upepo, tutatafuta tu namna ya kufanya hicho tunachokipeleka langoni kipenye na kitikise zile nyavu. Tumejipanga, tuko vizuri, tumejiandaa kwa chochote, kwa lolote, kwa mvua, kwa jua. Msimu huu tunahitaji kuonesha kwamba Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia timu zake zote zinazoshiriki mashindano ya Ligi Kuu Tanzania, kwa maana ya JKT Tanzania na JKT Queens, wamejiwekeza vizuri, wako vizuri, wamejipanga, wamejiandaa kuitangaza nchi kwa mafanikio katika masuala ya soka.
Kichapo cha kizalendo Double K itaendelea pale pale.
Double K, yani Double K, ile Double K wataiheshimu tu, wataiheshimu. Kichapo cha kizalendo kitawachapa sana na watachapika kweli kweli, tutawachapa kizalendo.
Sawa, natamani tumalize na hili. Ligi yetu imepanda katika viwango vya ligi bora, tunalifahamu hilo. Kuna baadhi ya majina ya wachezaji wakubwa ambao wanacheza katika ligi yetu, wengine wanahusishwa, lakini pia wengine tayari wamepata nafasi ya kuondoka hapa kwenda kwenye vilabu ambavyo pia vina ligi kubwa duniani. Mfano mzuri, Pape Ousmane Sakho alikuwa yupo Simba Sports Club, lakini hivi sasa amepata timu kutoka nchini Ufaransa ambayo inashiriki ligi 2. Kwa maana huku kwetu ni kama championship. Ufaransa ina ligi nzuri, lakini pia kuna wengine ambao wanahusishwa kama kina Fiston Kalala Mayele na wengineo wengi. Kwa maana hii, kwa upande wako, kukua kwa ligi yetu na kuhusishwa kwa wachezaji wakubwa kutoka kwenye ligi yetu kwenda kwenye ligi kuu inatafsiri nini kwa ligi kuu kama ya Tanzania?
Ya kwanza ni washukuru TFF Bodi ya ligi, lakini pia Azam TV. Hawa wameifanya ligi yetu kufika hapa ilipo, kuwa na ubora ambao sasa hivi ligi yetu haitiliwi shaka na mataifa mengi duniani kwa namna ambavyo imetangazika kikamilifu na namna ambavyo inasimamiwa katika hali zote zinazotakiwa. Hakuna changamoto zisizo, hakuna kitu chochote ambacho hakikosi changamoto, lakini nategemea ni changamoto za aina gani. Kwa sasa ligi yetu imekuwa bora. Kwa hiyo hawa wachezaji wanapochukuliwa kutoka katika ligi yetu kwenda ligi kubwa kubwa, Ufaransa ni moja ya nchi ambazo zinasifika kimpira duniani, inajulikana hivyo. Unapopata mchezaji kutoka kwenye ligi yako kwenda kwenye mataifa makubwa kama hayo, ujue kwamba ninyi mmethamanika kwa kiasi kikubwa. Ligi yenu ni bora, ligi yenu inafuatiliwa. Na ndio sababu nikatangulia kuwashukuru TFF, bodi ya ligi, lakini na Azam TV. Kupitia Azam TV ameitangaza ligi hii na kuonekana kwa watu kwamba ina ubora kwa kiasi gani. Lakini ule usimamizi wa ligi yenyewe ambao unafanywa na uongozi wa TFF na bodi ya ligi umeiwezesha ligi kuchangamka kwa kiasi hiki. Kwa hiyo niwaombe tu TFF na bodi ya ligi waendelee kuisimamia, kanuni, sheria zifuatwe ili ligi yetu iendelee kuwa na msisimko, iendelee kufuatiliwa, na wanapofuatilia kweli waione ni ligi bora. Lakini Azam TV tuwapongeze, kongole, waendelee kuirusha ili tuendelee kujulikana zaidi kimataifa.
Na ili kichapo cha kizalendo kiendelee kuonekana na kijulikana.
Na msimu huu sasa wapambane sana ili watu wajue kwamba huko kuna kichapo cha kizalendo kinaendelea.
Double K.
Double K inaendelea kuwachapa watu huko bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani.
Nikushukuru sana msemaji.
Yeah.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Haya, huyu ni Masau Bwire, msemaji wa kikosi cha JKT Tanzania, lakini pia JKT Queens. Tumezungumza tukapiga story kwa sababu JKT Queens wanaiwakilisha Tanzania katika mashindano ya CECAFA. Ametoa na kueleza kwa ufafanuzi ulio bora kwamba maandalizi mpaka hivi sasa yapoje kuelekea katika mashindano hayo, lakini pia JKT Tanzania kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anasema wamejipanga kweli kweli, wanakuja na Double K, kichapo cha kizalendo. Bila shaka umeenjoy kuanzia pale ambapo nimekukaribisha mpaka hivi sasa, nakupa thank you katika kile ambacho nimezungumza mimi Jadu pamoja na msemaji wa JKT Tanzania Masau Bwire, na kutoa komenti zake kwa baadhi ya timu ambazo zimefanya usajili kwamba haziwatishi. Bila shaka umeenjoy. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kukaa nami kuanzia hapo mpaka hivi sasa. Kwa hivi sasa sina la ziada, nikukumbushe tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na NBC. Pia hawa ni wadhamini wa Ligi Kuu Soka hapa nchini Tanzania Bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Unajua ni kwa namna gani? Basi fika kwa wakala wote wa NBC uweze kujua. Bila kuwasahau Mpenja Baba Shop, wanaweka nywele zako sop sop. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kalolela. Kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.